Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory, na imani uko poa kabisa. Mimi naitwa Twitch, behind the camera wa kumuita Dyson TK. Kwenye Singeli niko na mmoja wapo ambaye msanii pekee anaimba English mwanzo mwisho na lugha ya Kizungu imempeleka mjini. Wanamuita mwenyewe mzee wa fujo akiwa stejini, Makonde mwenye fujo zake hapa mjini Dar es Salaam, na kama unavyokumbuka ngoma yake ya Dole Mifetido sijui vitu kama hivyo, mjini kafika na anaishi maisha yake vizuri kabisa, mkoani kapasahau. Ndugu yangu ni aje?
Kama kawa inakuaje dadi?
Kama kawa.
I'm good enough.
Makonde zako analalamika bwana, ndugu yetu ametusahau. Kafika mjini, ngoma imempeleka, lakini alikuwa ametokea huku huku, maisha huku huku. Siku hizi kafika mjini ametusahau kabisa. Nasikia mwangu hata nyumbani uendi.
Katika wasanii ambao wanapenda kwao among of me, lakini pia sio sana kwenda nyumbani. Unajua kuna muda wa kujitafuta nyumbani, hata kwenyewe ukienda kama una hela hivyo wenyewe wanaona huyu vipi huyo, mbona kaja taboa. Kwa hiyo nyumbani lazima uende fresh. Kwa hata sometimes nyumbani akiona sifiki, wani mimi si tunajua natafuta hela, hela ikikaa sawa nitaenda tukatambe siku mbili tatu narudi hivyo.
Watu waliofika mjini wanasema sababu kubwa ambayo inakuwa haiwarudishi mjini, I mean kijijini baada ya mafanikio, nyumbani kuna tabia kama za Kiswahili fulani, yani uchawi uchawi, yani ukirudi na gari wao baada ya kuhesabia mafanikio wanahesabia au wanakuja kutuvimbia. Kwenu vipi mkoani kwenu?
Ya, hiyo dhana iko kila mkoa, ila tunaishi nayo kutokana hatuna jinsi kutokana na si binadamu. Ila hiyo ni unaongea wewe ni kweli. Kwamba hiyo iko hivyo, ukirudi anaona, ah. Ila kuna wanaoelewa kwamba ili nilipambanaje, limetokea hapa, limefanya vitu vingi, tumeliona, Allah amenijalia mpata katunu kakenda kumshi mjini afanya mambo yake. Ila hiyo dhana ipo kila mkoa. Kwa hiyo tunaishi nayo, utafanyaje sasa? Uweze ukakataa walimwengu au ni walimwengu.
Tunavyojua ngoma ambayo uliimba kwenye lugha ya Kizungu kidogo, japokuwa watu wanasema English yako ni broken, ndio ilokuleta mjini. Kutumia lugha ya Kizungu kwenye mziki wa Singeli, hii idea ilikujaje au ilikuwa ni freestyle?
Yeah, of course. Hii Mungu anatisha kaka, wakati wa Mungu wakati sahihi.
Yaani mara kwanza pale unalicholea ile dole mifatido sijui nini mabebi. Yaani ilikuwaje ukasema mimi hapa niondoke na lugha ya English ili nitoboe kimataifa au ilikuwaje?
Of course hii nahisi mimi ilikuja tu automatically. Yani mimi ni thinker, unajua ukiwa msanii unakuwa ni mbunifu. Kwa hiyo nilibuni, yani katika hali ya kubuni, lakini pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi, lakini pia tatizo la njaa. Kwa hiyo Mungu aliposema na wakati wako, kwa hiyo ni wakati wangu. Kwa hata hii kubuni Singlish, maana inaitwa Singlish. Yaani tena kuchanganya Kiswahili na Kiingereza, hii ni Singlish. Kwa hiyo hata kubuni Singlish ilikuwa kwa namna ambavyo mwenyewe tu ilikuwa katika kujitafuta, kwa sababu niliwaza mbona wasanii wenzangu hivi hawajafai kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo Mungu tu kanipa kwa idea hivyo. Ndio maana kilikuwa muda mrefu naimba tu don't let me go, don't let me go, unajua.
Kwa hiyo ilianzia kwenye dole mi go.
Kwa kipande fulani hivi don't let me go, if my baby love you forever, ilikuwa naisha forever hapo. Kwa hiyo ile niko kwetu hiyo.
Nani alikusaidia kwamba neno ile hapa ingizia la English ile hapa, au kwa ujuzi wako wewe mwenyewe ndio ukaweza kuandika ile maneno ya English?
Of course kuna mwanangu mmoja namuita Abdalla Mkokoe, nampa shavu lake ndo kwanza leo. Yeye nilimpigia simu nikamwambia oya. Yaani nilimuuliza tu, maana nilikuwa naimba don't let me go, don't let me go, if my baby, unajua nikamwambia nataka hii slang, unajua slang ile. Nikamwambia hiyo inakuwa don't let me go, don't let me go. Nikamwambia nikiimba don't let watu na huyo don't let me go, watu don't let me go, tumeondoka mjini. Kwa hiyo ilikuwa ile nilikuwa na kaidia fulani sema ilikuwa maneno yangu magumu, don't let me go, unajua. Yeah.
Na tangia umeingia kwenye game tumeona watu wengine wanakupongeza kwa English yako. Sehemu gani ambayo ulifikia au uliambiwa maneno ukaona da, mbona kama wanaona kweli mimi ndo sijui English? Yaani ushakujisikia vibaya the way unavyoongea hiyo English yako?
Yeah, of course hiyo wengi mwanangu. Wengi washanikatia hizo, unajua Kiingereza chako cha uongo bwana.
Ulikuwa na Wema Sepetu pale unakigonga nini?
Ile niliyakanyaga ile. Kigonga wapi mwanangu, rafiki kweli. Ile niliyakanyaga na Wema. Ila Wema mwenyewe nashukuru Mungu anaelewa kwamba mimi ni mtu fulani ambaye I know very well in case of English language, but not well, but half I know what to talk English language in case online. So mwenyewe naelewa ni kiasi chake Kiingereza kinaongea, wengine wanaanza oh, broken language. There is no block in this language. All ni all, mtu awe anakuelewa, unajua unachokizungumza, unazungumza.
Hivi sasa hivi ukutana na mwanamke wa kizungu, unaweza ukamuimbisha na akakuelewa akaingia kwenye 18 zako?
Yeah, of course. Ni jambo rahisi sana kutokana maneno yanajirudia yale yale tu.
Mfano unamwambia sasa mtoto wa kizungu ule umemkamata kwenye nguo zako, bwana mimi ndo MC Kinata hapa MC. Sasa sikiliza we mzungu, mimi nataka leo nikale chakula cha usiku na wewe sehemu fulani. Unamwambiaje kwa kizungu? Nataka nikale chakula cha usiku na wewe.
Ah, naweza kumwambia tu hi baby girl, I want to get a dinner Yeah, this night with you. Kwanza kwamba I want to get a dinner with you. You know, dinner.
Nida dina.
Sasa unajua slang fulani dinner, I want to get a dinner or I want to go dinner with you. Unajua vitu fulani, yani simple, that is simple, eh? Vitu vya kawaida hivyo kaka. Eh.
Sawa. Sawa na wasanii wa Singeli, mmoja hapo ambaye ni Dulla Makabila. Ni msanii ambaye yupo kwenye game ya Singeli, lakini ameonyesha kwenye upande wake wa mahusiano hanaga masiala. Akiwa na mwanamke anaoa, ataka naye kidogo anaoa, anataka naye kidogo anaoa. Nyinyi wasanii wa Singeli nyingine wengine huku tatizo liko wapi? Mbona kwenye mahusiano wala tuoni mkioa wala tuoni tena kama wewe Kinata, mahusiano yako hata tuyajui na mjini ushafika. Tatizo liko wapi shehe wangu?
Ya, mimi ni msanii ambaye sijautangaza sana mahusiano yangu, ila mimi ukimzungumzia Dulla kama ndo kwa mahusiano, mimi ni msanii wa kwanza kwa mahusiano. Yaani mimi nikikupa hii nakupa tu mpya kwamba mimi ni msanii wa Singeli ambaye nimeoa mapema na huu tangu nioe na mwaka wa 8, ila sijawahi kuambia watu. Kwa hiyo nataka tu hapa kwa Dulla ili ajirekebisha, sijione kama ndo kaoa peke yake.
Maana Dulla akiwa na mwanamke anaoa, anaachana naye anaoa, anaachana naye anaoa. Ehe, wewe ulioa mwaka gani na imekuwaje kwako hatukuoni labda ukioa mwanamke mwingine na ni Muislamu?
Mimi tangu 15, 2015, yaani mimi nimeoa bwa mdogo sana. Nimeoa na mimi sina mfumo wa Dulla. Unaoa leo, unaacha kesho. Hizo pigo hizo sina. Mimi tangu nimeoa nimeoa. Kwa hiyo kama hivi wengine si unajua bado mimi mwanaume kubadilisha mboga, kama una malage una change kidogo, I want to meet, I want mboga za majani. Yeah, vitu kama hivyo. Ila mimi muda sana na tangu 2015 ukipiga hesabu nimeoa mpaka leo kuna kama miaka 7 hivi au 8 kasoro. Lakini watu hawaelewi na hawajui maisha yangu, wanachukulia Kinata yule ni mtu fulani ambaye yupo, ila mimi nipo nakaa na mwanamke na mwanamke ni muelewa tu, na nina mpango wa kuongeza mke wa pili kwa sababu kidogo sasa hivi maisha yana unafuu, kwa hivyo na nishaongea na mwanamke wangu amesema sawa, ongeza mke wa pili. Kwa hiyo hamna shida.
Wewe unahisi inakuwa sababu ni nini hapa au inakuwa ni tatizo gani? Unakuta tena msanii kama Makabila na watu wengi sana wanamwangalia. Unakuta kaoa mke huyu, kaacha, kaoa mke huyu, kaacha, kaoa mke huyu, kaacha. Wewe kama msanii mwenzake unaweza kutia neno gani?
Ila mimi tangu nimjue Dulla naona ana ndoa mbili. Sasa sijajua kama kuna ya tatu.
Ndoa mbili anazo?
Hii ya sasa hivi ya mwisho ndo nahisi yuko naye alioa juzi juzi. Sasa sijajua nyuma nanyi mna taarifa nyingi nyingi kupita si wenyewe, siku tamshachana na huyu. Mimi ni mshauri tu.
Yule mwenyewe nasikia Zailisa yule kamuiba yule.
Bro, hiyo na
Msanii photographer Jux Mingo sasa hivi msanii anaimba sana, anatoa paka ngoma bwana, nimeibiwa mke wangu na Dulla Makabila.
Kaka utakugombana na Dulla. Yaani short
Ndugu yako yule bwana anaibia wake za watu wa photographer bwana.
Dulla familia ni mwanangu sana, ila kama kaibia mwanamke sidhani, lakini hamna sheria hiyo. Ila kusema Dulla mimi mwanamke.
Kwani wewe Mingo umjue huyu photographer Jux?
Sawa, lakini ilikuwaje mpaka akamwibia mwanamke? Na maana yeye alikuwa wapi? Alishachana naye. Yaani kuna vitu fulani tunaviangalia, ila olo ni olo. Kama Dulla kaiba mwanamke ambaye
Dulla anatumia ustar. Dulla ana jina kubwa. Dulla msanii wa Singeli ana show kibao. Sasa hivi kwenye show zake anasema nikisema Zai nyinyi mnasema Lisa.
Sema naye yule naye anafeli. Nimeona show moja hivi amvaa wigi, asema wame nivalisha mke wangu, sasa unavaaje wigi tena nivalisha mke wangu?
Nikajiuliza wasanii wa Singeli hii miko ipo kwa sababu nyinyi wasanii wa Singeli tunawafanisha na wa hip hop. Sasa kuna vitu fulani ambavyo nyinyi mnaonekana kama hamvikubali sana. Sasa vile Dulla Makabila kapigwa wigi, kapigwa vieleni fulani vya maduara yale, tukajiuliza kwenye Singeli hii inaenda?
Ujue sio kwamba wasanii wa Singeli kwamba labda ni wagumu, hatuvai vizuri, hatupendezi. Yaani ni watu fulani ambao tuko unique, lakini kuna pigo fulani zikipitiliza ndio kama vile Dulla. Ila hatuwezi jua designer wake, maana ni mkeo aliyomdesign siku amesema. Kamvesha wigi ni kama vile bro inakuwaje sasa?
Wewe unaweza kufanya vile?
Kuvaa wigi? Nisije nikakufuru baadaye nikavaa. Ni vitu fulani yani inategemea uko na uhusika gani.
Mke wako kakupigia kodi, mume wangu nenda kwenye show, piga wigi, piga maeleni ya maduara.
La bembea kama Zuchu. Mimi kwa mimi yani tusiongee unafiki kwa mimi yani. Maana kuna vitu vingi labda niwe na shot ya kwamba labda nacheza kama jinsia tofauti, unajua unaweza ka maana wigi ukishavaa wigi inaonekana kabisa ni different culture. Wewe ni mwanamke labda.
Neno moja la kumalizia la kumwambia Dulla Makabila kuhusiana na alichokifanya hiki kama msanii mwenzake wa Singeli.
Mwangu atakunigombanisha na Dulla. Mimi cha kumwambia Dulla bwana, Dulla Makabila, sawa staili zako tunazikubali, ila tukiwa kama wasanii wa Singeli, kifikia hatua unavaa maeleni makubwa na wigi tutakufikiria vibaya.
Neno moja kwa designer wake ambaye ndo shemeji yako, mke wake.
Designer bwana, designer namkubali. Shemu langu kwanza namkubali, hana baya, yani hawana baya.
Kwa hiyo alimpendezesha pale, alimpatia.
Kwa ni kipengele kile Yaani mimi sijajua, labda wenzangu, ila kwa mimi sijakielewa, ila labda wenzangu.
Designer mpe max zake.
Wewe namba max 5.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.